Ya ufunuo. Saa ya ufunuo.
Nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah wa huduma ya kinabii kutoka Shiloh International Ministry Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, katika viwanja vya shule ya msingi Mukendo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2017 hadi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2017, muda kuanzia saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa wote wanaoteseka na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, wasioweza kutembea na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784212264 au 0745136964.
Wote mnakaribishwa. Shiloh International Ministries Tanzania, chini ya nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah, inayo furaha kukutangazia kuwa imefungua tawi lake jijini Dar es Salaam, ni katika viwanja vya Boko Magengeni kwa Shamte. Siku za ibada, Ijumaa ni siku ya uponyaji na miujiza. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile wenye kansa, kisukari, wasioweza kutembea na wenye matatizo mbalimbali. Mungu atawaponya. Jumamosi ni siku ya kufunguliwa na baraka. Nabii atawafungua wale wote wenye matatizo mbalimbali na watabarikiwa.
Unganika na sisi mahali hapa. Unganika na sisi mahali hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha system na mfumo wa maisha ya kwako. Distance is not a barrier. Faith is our connection.
Jumapili ni siku ya shukrani na maombezi. Nabii atafanya maombezi kwa wale wote wenye matatizo mbalimbali na Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba zifuatazo: 0784212264 na 0745136964. Wote mnakaribishwa.
Hallelujah. Upo sawa sawa? Okay, angalia Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Semesha hapa tuweke zaidi afu nifungue macho. Alafu nitaombea kila mtu. Kila mtu nitakuombea kwa ajili ya fedha. Natamani uwe tajiri. Natamani mijitu ikuonee wivu. Unakuja hapa na helikopta kanisani. Natamani umewahi kufika nyumbani kwako mboga zinakuwa mboga zaidi ya 9. Hausigelo wako amekaa mwaka mzima huu hajanenepa. Unamhesabia vifinyango 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nusu kilo na vifinyango vingapi? 9. Hausigelo anakuwa katili nyumbani kwako. Nini? Unambana. Hausigeli, we nenda nunua nyama. Kilo moja, weka kilo moja na robo au kilo moja na nusu. Mwambie dada, onja hii mboga kila muda, hakikisha imeiva. Sawa dada. Krrr, kipande kimoja ta amekula. Ili mpaka anamaliza kuonja kwake na kuunga na kila kitu, itabaki kilo moja. Ile nusu ameikata. Nataka nikwambie utakuja nyumba ni safi, kila kitu kimekaa vizuri. Ubwabwa mkimaliza usimwambie kwa kwenye friji. Mwambie dada sikiliza. Unajua unafanya kazi sana. Chukua hiyo hotpot, nenda na hiyo hotpot chumbani. Ukijisikia njaa inauma, kula. Hey. Nataka nikwambie usiku ukiamka utakuta amekula, amelala, afu mkono upo kwenye hotpot. Atakupenda, atakuheshimu, atafanya kazi zako vizuri, hautakuja kujuta. Wewe ukifika unamwambia nimekupatia shilingi ngapi? 1000. 1000 ilikuwa 950, 50 iko wapi? Ongeza nayo 200 ikachukua mila. Yaani mpaka 200 ipo kwenye budget. Au sigara anasema hapa kuna tumaini kwa sababu hata nyumbani kwangu mama japokuwa ni maskini.
200 wanaenda nazo kwenye soko la gulio. Huyu hadi 50. Ndio siku mbili siku ya tatu. Siku mbili siku ya tatu. Mpe nafasi yale. Kama mkate mwambie kanunue mikate hii miwili. Huo mmoja wa kwako wote. Asante dada. Tata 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 kafagia. Unampunguzia ule wa kwako, unamwambia chukua na huu. Asante dada. Tata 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 kamaliza. Unaambia hiyo FM chukua ya maziwa, anakunywa yote. Akitoka ndani anakufanyia kazi kutoka ndani kabisa. Hafanyi kutoka juu. Shida amekuja kufanya kazi kwa maskini mwenzie, ndio tatizo nalo mkosti. Haleluya. Ukienda kununua nguo mpeleke na yeye, mwambie chagua nguo unayotaka. Ataenda, ataangalia. Mwambie chagua unayotaka. Kwa sababu unataka kufanyia kazi zako vizuri. Unanunua mbele yake, unalipa nguo zake 200,000 au 500,000. Hafu unaondoka unaenda kununua nguo ya 20,000 au ya 200 mwenge. Akitoka na kadada, umevaa nguo ya 200, nunua ya 200,000. Sijaona kama wewe. Anashindwa kuelewa kwamba wewe kesho ukirudi kazini unanunua nguo zitapita chumbani moja kwa moja. Eh? Kaa naye. Usimwambie aliye jikoni, mlete mwambie tukae hapa mezani tule. Shida ulionayo wewe ukifika nyumbani ni mkali. Yaani unamfokea mtu ambaye hujamzaa wewe, ana maagano ya kwao, halafu akutunzie mtoto uliyemzaa wewe. Kama ni mchawi, najaza mapepo. Jaza mapepo kweli kweli. Mpaka uje umfungue ni miaka 9. Manake form 1 mpaka form 4 kafeli. 9 kila kifanya mtihani kifafa. Kila anayemsaidia naye kinamuota kifafa. Mungu akutoe hapo. Sawa eh? Macho ya rohoni. Anasema hivi, ikawa au basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israel, vita na Israel. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwa mahali fulani. Mstari wa 9, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko atakakoshukia Waashami. Mfalme wa Israeli akapeleka mpaka mahali fulani alipoambiwa na yule mtu wa Mungu kwa kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja, si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? 12. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. How powerful. Yaani rais wa Kenya ana ugomvi na rais wa Tanzania. Hafu mimi namwambia Magufuli usipite sehemu fulani kwa sababu Kenyatta atakuzukia sehemu fulani. Si mara moja, si mara mbili. Kenyatta anakasirika, anawaita watu wake, anasema nielezeni ni nani aliye upande wa Magufuli. Alafu kuna mtu yupo kule Kenya anamwambia Kenyatta kwamba kule Tanzania kuna mtu mmoja anaitwa fulani, anamwambiaga mfalme wa Tanzania Magufuli kwamba mambo unayoyasema chumbani kwako. Sasa angalia, Tanzania Dar es Salaam, Ikulu Kenya.
Unasikilizaje mambo yanayofanyika nchi nyingine na kwenye chumba cha mtu, na mtu amelala nchi nyingine kilomita kadhaa, mile kutoka kwenye chumba chako, lakini sikio la huyu mtu linasikiliza cha chumbani? Unajua maana yake ni mwanangu? Maana yake unaweza ukawa hapa, lakini wakati huo huo masikio yako yapo nyumbani. Unaweza ukawa hapa, lakini macho yako yapo nyumbani. Angalia kilichotokea. Mimi ndio maana mimi kiukweli, hii ndio mistari yangu nayosomaga kila siku. Mimi sisomagi mistari ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Siwezi kusoma mstari hata siku moja. Kwa nini? Haya nilionayo tu yenyewe ni makubwa na magumu, yananitesa. Nimuita nionyeshe tena mengine, na kati yaliyoko bado sijamaliza. Okay. Jipatie kitabu hivyo hivyo. Maliza kwanza haya makubwa na magumu yaliyoko, then hayo mengine ndio nitakuita. Niite nami nitakuitikia. Dr. Vimama ndio vinaongoza maombi. Biblia inasema, oh kanisa, omboleza mbele za Bwana. Maandiko yanasema katika Yeremia 3:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa haya makubwa yenyewe magumu unayoyajua hujayaondoa. Haya usiyoyajua yakija kuunganika na unayoyajua, basi vimama vinapiga magoti. Baba, njoo kwenye hili kanisa tuonyeshe mambo makubwa na magumu. He! Siandiki mstari, siwezi kusoma. Siwezi. Wanaotaka mateso mwaka mzima ndio wanasoma. Mimi siwezi kusoma. At least ni ile ya 29:11, nayejua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kukupatia tumaini siku zako za mwisho. Niite nami nitakuitikia. Yaani unamuita Mungu anaitika haraka. Sababu nini? Aje kukuonyesha mambo makubwa. La kwanza, la pili magumu, la tatu huyajui. Sasa kama siyajui nitayatatuaje yenyewe? Hii Biblia wakati nakwambia mwanangu, mistari yote ya Biblia hii sio ya kwako, la kwanza. La pili, utaenda mbinguni sio kusoma Biblia hii yote. Mistari mingine si ya kwako, mingine mwachie Suleiman, wengine waachie sijui akina nani, waachie. Fuata tu cha kwako, endelea nacho. Okay. Umewahi kuona wasomi wawili wamekaa mahali? Mmoja ni dokta wa wanadamu, mmoja ni mwanasheria. Huyu mwanasheria ni profesa na huyu dokta wa wanadamu ni profesa. Lakini profesa wa wanadamu anakuwa hajasoma kwa sababu hajui sheria. Kwa hiyo akienda kwa profesa, japokuwa ni profesa, wote ni maprofesa, ila si msomi kwenye kitu ambacho hajakisomea. Kwenye kitu ambacho hajakisomea ni 0.0 mjinga, na hawezi kujishughulisha kwa vyote. Kwa hiyo huyu amespecialize mpaka amekuwa profesa ni kwa sababu amejiondoa ujinga kwenye eneo alilolitaka na amejipatia ujinga kwenye eneo ambalo hakulitaka. Kwa hiyo Biblia hii mwanangu, sio kila kitu utakisoma, sio kila kitu utakisoma. Vingine waachie wachungaji, vingine waachie maaskofu, wewe kazanaga na cha kwako. Shida yako umeichafua Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kuonyesha kwamba kila mstari kwenye Biblia ni wa kwako. Ndio maana unachanganyikiwa. Kila ukikaa, hey, shetani kajiinua. So shetani umemuita Mungu aje kuonyesha makubwa na magumu ambayo huyajui. No, sio kila kitu mwanangu cha kwako. Mistari ya kwako ni kama hii inayotaka nikusomee. Hii ndio ya kwako. Hii unalala mahali pengine, halafu moyo unalala sehemu nyingine. Unajua maana yake nini? Maana yake kama kuna mtu amekuajiri kazi, wewe unalala nyumbani, moyo wako unalala nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa bosi wako. Kila wakikaa namna kukupangua, moyo unamuotesha ndoto kwamba ukimpangua duka linaungua. Simwachi. Mtashindwa nini? Unamuotesha ndoto heavy. Au unamuotesha amekimbizwa, amekimbizwa. Ile unataka kumkata unatokea wewe. Yaani ndoto unaichezesha wewe mwenyewe. Unajua kucheza game? Game eh? You are not hearing what I'm talking about.
Wanaocheza game wanachezaga zile game huku adui mkono huu ndo yeye anachezesha ile game. Na ndio maana Yusufu alimuotesha ndoto Farao. Akamuotesha masuke 7 ya ngano manene na masuke 7 ya ngano membamba, ng'ombe 7 wanene na ng'ombe 7 wembamba. Ile ndoto aliyotengeneza ni Yusufu. Unajua nini? Anajaribu kumwambia Farao, baba yangu mimi Yakobo alitumika kwa miaka 7 halafu akapata ambacho ni kibaya. Akaongeza miaka 7 mingine akapata chema. Kwa hiyo naotesha ndoto hii, tafsiri yake nitabaki nayo mimi. Akampiga Farao, alafu akamfadhaisha na moyo. Farao anaamka amenyong'onyea. Farao sasa hizi, aise, ndoto ya jana ni balaa. Hebu niitie huyo mganga. Anakuja. We niambie ndoto gani? Naambia tuambie tu mwanzo wake. Nimesahau mwanzo wake. Ila mkindanganya na wachinja. Sasa hapo tutafanyaje? Hakuna. Sema kuna mtu gerezani. Ndo anaenda. Alafu anatafsiri. Shida yako umeajiriwa Vodacom, roho yako unailaza Machame. Ndio shida ulionayo. Linda. Na unalindaje? Ndio haya mafundisho ninayokueleza. Haya mafundisho ninayokueleza ndio ukiajiriwa hata ofisini, ukiwa hapo ofisini unascan kila mtu. Unajua huyu ni mbea, huyu atanichonganisha. Kabla hujakuchonganisha umeshaelewa. Sasa hivi wanacheka na wewe, yani ile hali yao ya uchuki hawajakuonyesha. Lakini macho yako yameshakwambia mwaka fulani tarehe fulani wanachonganisha. Unaanza kuwapiga chumvi mapema. Kila siku unawapelekea zawadi, chukua. Unawapiga ofa, chukua. Kila zawadi unayopatia, unaambia jikinai, acha kazi. Kila zawadi unayopokea, jikinai, acha kazi. Kila zawadi unayompatia, jikinai, acha kazi. Kila zawadi unayompatia, jikinai, acha kazi. Baadaye ana resign masaa 24. May God grant you this knowledge in the name of Jesus. Unaona kwa macho ya tai. Umekaa unaona kuna kajitu tu kasumbufu sumbufu. Unakasikia unagundua aka kataniletea shida kesho. Unakaanzia leo. Chumvi tu. Yaani unakuwa naye karibu, unamleta nyumbani kwako, kaa hapo kula chakula. Anakula kara, unamwambia kunywa na mchuzi. Mpatie na maji. Anajilamba wako kujilamba. Siku nyingine unamwambia lala bwana, tuamkie hapa kesho kazini. Akilala unakisemesha kitanda. Unamwambia kama alivyolala hapa, ndio mwisho. Akifika kule anaanza kugombana yeye mwenyewe na kila mfanyakazi. Kila akimsuta visuto vyote vinamrudia yeye. Baadaye anaamua kusema mimi naona tu niache wafanyakazi wanipendi. Anafikiri utamtetea, anaandika barua kuresign, boss anaipitisha nta. Tatizo lako wewe hujui. Subiri nikusomeshe hii. Eza nini? Mimi sikufundisha vitu vya kitaila taila, na kufundisha kwenda kuteka. Na kufundisha kwenda kungoa wengine ukae wewe. Kama hutaki kungoa wengine ukakaa wewe, subiri. Au wengine watakungoa wewe, watakaa wao. Alafu utarudi hapa na dela lako. Na unajua dela la mtu mnene akipungua linavyokuwa. Wewe mwangalie mtu aliyekonda afu avae dela lake lilikuwa amenenepa. Mtamuonea huruma. Haleluya. Okay, twende mstari wa 12. Mmojawapo watumishi 12. Mmojawapo watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme. Lakini Elisha yule mtu nabii aliye katika Israeli alimwambia mfalme mambo yote tunaendelea katika chumba chako cha kulala. 13. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka mtu kwenda kumchukua. Maana yake yani wakamuiba wakamteke. Akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku. Wakauzingira mji ule pande zote. Yani hii ndo raha bwana. Hata asubuhi na mapema, Gehazi huyo mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na mafarasi na magari wameuzingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Elisha akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Yani Elisha anamuombea Gehazi. Na labda niwaambie hapa tayari Gehazi ana ukoma. Elisha anamfungua mtumishi wa kwake macho. Sababu ya kumfungua macho ni ili apate kuona. Aone nini? Aone walio wengi upande wao na walio wengi upande wa adui. Angalia, cheza nini? Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka pande zote. My God. Asema, na walipomteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Ai. Cheza. Haya ndio maombi ambayo ni watu wanaojitambua. Haya sio maombi kama ya Yesu na yule nani Stefano. Maana Yesu wakati wanampiga alisema, Baba uwasamehe maana hawajui walitendalo. Ha? Stefano amepigwa jiwe la kwanza limepasua jicho. Pigo jiwe la pili kichwa kimebongonyoka. Mbingu zikafunguka. Unajua maana alishaona mpaka nikapone. Na ubongo umechanganyika na damu. Na maandiko yanasema samehe, mbingu zimefunguka. Ah, acha tu nijiendee. Baba, samehe maana hawajui. Mbingu hazijafunguka na hujui unakwenda. Okay, unaambia Mungu. Maandiko yanasema usimguse Masihi. Na kila silaha inayofanyika juu yako itafanikiwa. Waone hao, tandika moja moja baada ya mwingine. Ameomba hawajui watendalo, ameona mbingu. Kuna siku mimi niliokota 100,000, 100,000 niliokota, 100,000 nilikuwa naenda kumdai mtu 5,000 yangu. Nikampigia simu nikamwambia, bwana, unaona unanizungusha tu, kaa nayo, nimeshakusamea kabisa. Na 100,000. Unasamee kitu kinapotokea. Yule mtu akashukuru kweli, akatumia na message, yani wewe ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia ungejua nina laki nimeokota njiani, ndio imenipatia nguvu ya kukusamehe. Chezo nini? Okay, akasema wapige watu wao kwa upofu. Biblia tamu sana. Mstari wa 19. Elisha akawaambia, njia hii sio, mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mle mtu mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, babangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako? Yaani usipige mateka wangu. Hawa si mateka wako, hawa ni mateka wangu. Ila wape chakula wale wakamsimulie mfalme wao. Unasikia anachokisema? Sasa nisikize mwanangu, kitakusaidia. Sababu ya kukufungua macho siku ya leo ni sababu mbili. Ya kwanza, ili napokufundisha neno la Mungu, macho yako yaone kama ninavyoona mimi. La pili ni kujua ni aina gani ya watu ambao wametafuna maisha ya kwako, lakini pia uwe na uhakika wa safari unayoiendea kwamba unaiona tangu mwanzo kabla hujafika mwisho unakokuwa unaelekea. Hii itakusaidia kujua kwenye biashara hii uingize 200,000, na hii ni 500,000, na hii 1,000,000, na hii ufanye hiki. Kwa nini? Kwa sababu macho yameshakuonyesha kwamba ukiingiza milioni 50 unapata milioni 500, na itakujaje, na itakujaje, na itasokeaje, na itafika mpaka wapi. Hii ndio wake. Lakini hii ukienda baba nimeomba, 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 unaweza ukafika mahali hata kiu ya kuomba inaisha. Kwa nini? Kwa sababu huoni unacho tunaendelea kuona hiki kinaharibika na kile kinaharibika kwa sababu huoni. Lakini nikifungua macho siku ya leo utakuwa unaona from the beginning mpaka mwisho wake, mwisho wake mpaka mwanzo wake. Kwa hiyo unakuwa na unachokifanya, una uhakika na unachokiomba. Jambo la pili, kama una macho ya rohoni, Mungu unayemuomba utamuona physically. Muulize aliyeokoka, kama kuna mtu ameokoka, muulize Yesu uliyemsoma kila siku, umewahi kumuona lini? Hawajawahi. Yaani amekuja tu ameongoza sana, baba nimeokoka, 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 nimeokoka. Umewahi kumuona? Unamtumikiaje mtu ambaye umuoni? Basi hata kwenye picha, kama wewe ni mbali, basi kwenye picha. Mimi nishamwambiaga Mungu nakutumikia, lakini tafadhali tabia ya kujificha utafikiri mwali sitaki. Njoo. Kuna watu tangu wameokoka hawajawahi kumuona hata Yesu jinsi alivyo. Na ndio maana kila siku wanaimba tutamuona kwa alama za misumari. Kila siku. Wewe alama zako ni misumari. Na wakati tayari kuna jambazi ameenda mbinguni naye na alama za misumari. Labda kama hujajua hicho kitu. Eh? Kuna jambazi ameenda mbinguni alikuwa msalabani naye tobolewa misumari. So msumari gani unatafuta wewe? Nataka huyu Mungu tunayemuomba, ile siku umekaa chumbani kwako unaabudu peke yako, uwepo wa Mungu ukishuka tuone amekaa mbele. Biblia inasema kwamba Yesu alipofufuka kutoka kwenye wafu aliwatokea wanafunzi wake waliokuwa wamejifunga na wakampapasa na wakamuona na wakamsindikiza mpaka Galilaya, wakamshuhudia anaenda mpaka wingu linampokea akapotea. Tunataka the same anointing, the same authority, the same Jesus aweze kwenye chuo kitumia kama ni watu 12 na sisi akae mahali tuweze kumgusa, tuweze kumpapasa, tuweze kumwambia ni wewe, ni mimi mwanangu, tumaini hafu unayemtumikia umemuona kwa macho, umempapasa kwa kula, umejaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu uliyejaa sio tu ameingia unanena kama vile mwana kama mwali wa hakika na
God is
Biblia inasema Musa muona Mungu mgongoni. Mimi wewe hata kidogo hujawahi kumuona. Kama Mungu anaweza katoa mgongo kwa Musa, sisi hatutaki mgongo. Nataka Mungu kwako alete hata nywele tu. Hapo akwambie hizi ndio zangu. Kuna wengine wanielewi. Acha niwasaidie. Tanga, mimi nimetokea Tanga. Tanga kuna wafuga majini. Majini ambayo ukifungua chumba unakuta yamekaa majini na yanatumwa na unaongea naye. Kama watu wanafikia in the point, wanafuga majini wanayoona physically. Kanisa liko wapi? Kanisa liko wapi? Mfuga majini anafuga jini, jini. Analipa na jini na shetani. Aliona anaongea nalo, analituma, wanaongozana kwenda sokoni. Kanisa hata malaika wanaosema tumetuma malaika hawajawahi kuona hata bawa la malaika limedondoka mahali basi. No, siwezi kuwa na kanisa la namna kama hii. Hatuwezi kuwa na kanisa la namna kama hii. Hatuwezi. Ni lazima tuwe na kanisa. Musa alijionyesha mbele za Bwana, Mungu akampatia mgongo. Sisi tuna laana gani?
Roho Mtakatifu aliyoshuka mara ya kwanza hakushuka kama hivyo ambavyo wanashuka kwa walokole, wanaenda tu kwa lugha ripa pa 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 pa. So hivyo wenzetu kabla hawajaanza ripa pa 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 pa. Alishuka kwanza juu ya kichwa, ndimi za moto, ili uwe na uhakika kilichokuingia. The more ndivyo Matendo ya Mitume yanavyoniambia. Yanasema walijifungia mahali pamoja, halafu akatokea hasa upepo huwezi kuona kwa macho, you feel it. Lakini ndimi za moto zikatua juu ya kichwa, halafu zikawaingia ndani. Kwa sentensi nyingine, akienda mahali kunena kwa lugha ni moto. Uhakika kwamba nikinena ni fire, ni moto, moto ndio unaoka, lakini sio leo. Maandiko yanasema wakati Yesu anabatizwa kwenye maji, mbingu zikafunguka, akashuka mtu kama njiwa, like dove, akashuka akatua kwenye bega. Huwa najiuliza hawa watu wanaonena kwa lugha, maana Yesu ilikuwa ni dove. Wenzetu kanisa la kwanza ilikuwa ni moto, na maandiko yanasema upako wa mwisho ni mkubwa. Manake sisi hatutaki kuona moto. Yaani tunataka kuona ni Yesu mwenyewe ameshakuja, amepasua mwili ingia ndani. Sikiliza mwanangu, na kutoa kwenye Biblia inasema imani isiyo na matendo imekufa. Yaani kama unaamini kuna Roho Mtakatifu na hujamuona, usikimbilie hizo unasema hivi ni yeye anayeamini pasipo kuona. Imani isiyo na matendo. Yaani kwa lugha nyingine, kama ni Roho Mtakatifu tuone tendo lake physical appearance yake. Naongea vitu vigumu. Kuna mchungaji yule kule wa kanisa sijui la wapi amekuja anasema hivi haiwezekani muone kwa Roho Mtakatifu. Basi wewe hujui hata ulichokiokokea. Inawezekana umepokea mashetani. Kwa sababu aliyezoea kula chakula kilichochacha tu kimpatia fresh atatapika, kwa sababu chakula alichokizoea kula ni kilichochacha. Hold on. Hold on. Mungu amemuumba Adam. Adam mwenye mwili wa dhambi alimuona Mungu la kwanza. Mke wa Adam alimuona Mungu, alikuwa anapiga naye story kawaida. Jioni anakuja, sijui alikuwa na kiu ya jua, anashuka jioni, anaotea jua, anaenda mbinguni. Wanapiga story ile jioni, wanaachana. Shetani Adam kamuona face to face na mke wa Adam. Wamemuona shetani face to face. Ikatoka hapo. Kaini muuaji aliongea na Mungu, Mungu, God. Hajiri ameongea na Mungu, Hajiri kuhusu mtoto wake. Isaka kaongea na Mungu. Abraham wamemuona Mungu physical. Yakobo alikamata paja la malaika, paja la malaika akakamata kwa mguu. So mbinguni alikamata kwa mguu. Tena ilianzia kwenye ndoto kama hujui. Aliota ndoto akashtuka. Akasema mlango huu ni mlango. Akarudi nyuma. Akasema nikimkamata malaika anayeingia wa nyuma yake wanakuwa wengi, acha nimkamate wa mwisho. Akamkamata wa mwisho. Kukulukaka, imagine kukamata li malaika la Bwana lenye anointing. Na yule malaika atakiwa jua limwakie. Ikabidi asalimu Yesu, sasa mzee, jua linakaribia kuchomoza. Unataka nini? Nataka baraka. Mimi nafikiri nikuongea kwa sababu nataka baraka tu. Unataka baraka gani wakati Isaka ameshakubariki? Sema hiyo ni ya Isaka, nataka ya kwako. I need my own covenant.
Nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah wa huduma ya kinabii kutoka Shiloh International Ministry Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, katika viwanja vya shule ya msingi Mukendo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2017 hadi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2017, muda kuanzia saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa wote Teseka na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, wasioweza kutembea na wenye magonjwa sugu, Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784212264 au 0745136964.
Wote mnakaribishwa.
Shalom baba.
Hello.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Krista Gama. Ushuhuda wangu ninautoa umenitokea jana. Shemeji yangu, mume wa mdogo wetu wa mwisho, aligundulika kwamba ana hepatitis B ambayo wanasema ni mbaya kuliko ukimwi. Kwa hivyo akawa amehudumiwa kule Arusha, ana hepatitis B, labda madaktari watakuwa wanaelewa maana yake.
Yeah. Ana nini? Ndo nini kwani?
Ni ugonjwa wa ini,
Ugonjwa wa ini.
ndio walivyosema hospitali.
Kuna daktari hapa aje tusaidie. Anayejua appetite.
Hepatitis B.
Hivyo hivyo appetite ndio jina ambalo ni rahisi kulitamka. Njoo. Haya, ongea.
Shalom.
Shalom.
Anavyosema hepatitis kuna ni ugonjwa wa ini ambao umegawanyika katika, kuna hepatitis B, kuna hepatitis C, kuna hepatitis A. Sasa hizo zote ni ugonjwa wa ini, lakini ambao kama alivyosema huo ni mbaya zaidi kwa sababu mgonjwa anapokuwa na hepatitis B inaambukiza hata akikugusa tu kwenye ngozi, yani mkagusana nayo ngozi kwa ngozi unaweza ukapata.
Kwa muundo huu usiombee wagonjwa. Kila mgonjwa ujijue. Nikisema weka mkono ujiwekee mkono kweli. Wewe unaongea uko wapi? Ukimgusa mtu inaambukiza. Sasa mbona nyie hamuambukizi? Sasa kwa muundo huu ni neema tu watu waangamie.
Kwa hivi Ijumaa ya wiki iliyopita wakawa wamemtoa Arusha wakamleta Dar es Salaam. Akaanza vipimo kwenye private hospital. Sasa mimi waliniletea taarifa ile Ijumaa. Nilipopata taarifa nikaja hapa, sikwenda kumwangalia mgonjwa. Nikaja kwanza kwa baba. Nikaenda dukani nikaongea nao, wakanipa maji yenye stika nyekundu. Kwa hivyo Jumamosi nikampelekea. Nikarudi tena hapa ile Jumamosi nikachukua maji moja ya stika nyekundu, moja ya stika nyeusi. Nikachukua pia na asali ya afya na uzima nikapeleka. Wakati huo tumeandikiwa dawa, tutafute dawa inaitwa Truvada. Nadhani wale wanaoshughulika na kitengo cha ukimwi wanazijua hizo dawa. Tulizitafuta, tumekwenda kuzipata Kyela baada ya kuzikosa Dar es Salaam, na baada ya kupata zile za Kyela baadaye ndio tumepata na hapa Dar es Salaam juzi. Lakini cha ajabu, juzi ikabidi sasa mtoe kule kwenye private hospital akamleta Muhimbili. Walipomleta Muhimbili wakasema sisi hatuwezi kuamini hicho walichofanya wenzetu. Kwa hivyo wakaanza vipimo upya. Walipoanza vipimo upya Muhimbili, jana majibu yametoka hepatitis B negative.
Yuko wapi huyo mgonjwa? Umekuja naye?
Afya yake sio nzuri sana, amevimba tumbo, amevimba na miguu.
Ndio aliniambia jana usiku.
Ndiye huyo huyo.
Nikamwambia haina shida.
Sasa madaktari walivyoona yale majibu jana kwamba ni hepatitis negative, wakimwangalia na dalili zote, lakini wamepima jana hamna kitu. Walichomwambia aache kutumia zile dawa za Truvada. Kwa hivyo ile dozi ambayo angekunywa saa 5 usiku jana hakunywa, na leo asubuhi ameambiwa asinywe. Wamechukua tena kipimo mara ya pili, manake madaktari hawaelewi. Na mimi nilipoambiwa kwamba wamechukua tena kipimo kingine, nimesema Mungu wa baba yangu Prophet Frank Julius Kilawah, kwa kweli nilideclare na kudecree ile negative ibakie hiyo hiyo negative.
In Jesus name.
Kwa hivi tunasubiri hayo majibu ya pili ambayo mimi naamini yatakuwa negative.
Ndo hayo hayo tu.
Sasa nilikuwa naomba baba tu tusaidie ili lile tumbo lipungue na ile miguu na arudie kuwa na afya yake. Ndio.
Sawa, miguu yake irudi na tumbo lake lirudi liongezeke au
Yaani limejaa maji, jana wametoa maji lita 2, wakamwambia hawawezi kuyatoa yote, lakini wamempa dawa sasa hivi anakojoa sana. Na kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kupata haja ndogo.
basi imekuwa.
Amina, I receive.
Weka hapo. Funga, funga, funga kwenye mkono wako. Nani amekuja na wewe? Funga, funga, funga. Funga kwenye mkono. Wewe uliokuja nao kimbia hapa. Mfunge huyo. Pita kwa kule nyuma. Mfunge. Kwa nini umeachana na mke wako?
Shalom kanisa. Shalom dadi.
Shalom, shalom.
Huu shida wangu ni moja. Nimetokea Tanga, nilikuwa nimelazwa Lugalo. Naona kuna siku uliwahi kuniita paka hapa.
Nini?
Uliwahi kuniita kwa sababu wewe mwanajeshi, nikaja paka hapa ndani hapa
Oh, kwenye mkutano eh?
kwenye mkutano huu.
Ndio, ndio. Aha.
Sasa nilipokuwa kule Lugalo nilikuwa na matatizo mawili, moyo wangu ulikuwa mkubwa na figo zimefeli. Wiki iliyopita ukaja kunifunga kitambaa hapa mkononi hapa. Wakati wa kufunga kitambaa nacho hapa mkononi, na mimi mpaka leo ninacho.
Mpaka leo. Amen.
Na mimi nikafunga hizo siku zote. Nilikuwa kule kule Lugalo. Nikaja siku ya Jumamosi tukaomba. Nikaomba kwa ajili ya hilo. Wakaniambia ile Jumatatu kwa sasa hivi natakiwa kufanyia operation ya moyo. Nikasema Mungu wangu, pamoja na kufunga, hivi Mungu mbona hanioni? Tukaenda kule Moi, Jakaya Kikwete. Tukaanza vipimo vya moyo. Vipimo vya moyo niko na mwanangu. Madaktari wakapima mara ya kwanza, wakapima mara ya pili, wakasema mbona hatuoni tatizo la moyo? Nikasema pimeni tu. Wakapima. Walipopewa mpaka sasa hivi dadi, tatizo la moyo halipo kabisa kwangu.
Limefutika kabisa.
Limefutika kabisa. Nimebakia tatizo moja tu la figo. Naomba uniombee la figo dadi.
Figo walikupima?
Figo wamenipa majibu bado hajatoka.
Hawajakupatia majibu.
Ndio dadi.
Unajisaidia?
Najisaidia kama kawaida.
Basi kama unajisaidia haina shida.
Ndio. Haya.
Unataka figo ndo ziwe nzuri.
Ndio.
Haya, hujapima figo, nenda kapime tena figo.
Haya nani.
Asubuhi ukiamka uende.
Nashukuru sana dadi.
Sawa afande. Barikiwe sana.
Amina dadi.
Amen.
Nashukuru sana.
Barikiwe sana.
Nashukuru sana dadi.
Amen. Watu nimempatia kitambaa kajifunga mpaka leo. Mwingine nampatia kitambaa hapo na kiangalia. Simama mama. Na jina lako nani wewe?
Naitwa Agnes.
Unaitwa Agnes.
Naomba nisaidie baba.
Nipo katika nani amekuja na wewe? Nani amekuja na wewe hapa?
Nimekuja peke yangu.
Umetokea wapi?
Nimetokea hapo California kwa kaka yangu, napona Goma kuja.
Hebu kwanza ongea vizuri, nisikize kwanza, usiongee mambo mengi.
Nimetokea Kigoma.
Umetokea Kigoma, Kibondo.
Kibondo. Nikuja kwa matibabu lakini
Wewe ni nani yako? Mamako wamemgawanyisha kiuno chini ni mtu, lakini juu ni samaki.
mama yangu.
Kwa hiyo hapo ulipo mama, damu yako yani
Ni kweli.
juu umetenganishwa na chini.
Nataka kuanguka baba.
Hii ni accident.
Nataka kuanguka.
Hii ni accident. Hii ni accident. Hii ni ajali. Mpateni mama.
Nisaidie.
Wewe ni mwanae?
Ndio, ni mama yangu.
Mwambie mama yako tarehe 16, tarehe 16 mama, tarehe 16 mwezi, nisikilize mama, come on. Tarehe 16, tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 1990, mwaka 1990 alipata ajali. Alipata ajali. Hiyo ajali ilikuwa ilipo kama ndani ya lori ambalo ni dogo, sio kubwa sana.
Ndio.
Ile dogo ilienda ikagonga kama vile ukuta, kama gema.
Ndio. Ndio baba.
Ili lori ilikuwa limetoka kama Kahama.
Ndio baba.
Sasa ilipopatikana vile, hawakufa hawa ndani. Lile agano la lile lori limeendelea kumtafuta tangu mwaka 90 mpaka leo.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Kwa saizi hapo alipokaa, mkimpima moyo majibu yatakuwa yanagongana.
Ni kweli.
Daktari wa kwanza atasema anaumwa, wa pili atasema haumwi.
Ndio anasema moyo ni mpana.
Wakimpima damu watasema sukari, afu watasema sio sukari.
Ndio anasema ana sukari.
Ugonjwa wake
Ndio anasema ana sukari na uvimbe wa henia.
Kwa kila
Mara mwingine mpana, mara mwingine pressure ya kushuka, mara ya kupanda.
ni ili pepo linataka kumbeba. Kwa sababu hata jana usiku chumbani kwake, jana usiku chumbani kwake. Sasa chumba chake ni karibia na sitting room.
Ndio ni kweli. Ndio.
Chumbani kwake amelala akapiga kelele.
Ndio.
Kwa sababu ameona kama kuna mtu amekuja kumchukua anataka kumpeleka Kibondo kwao.
Ni kweli baba. Ni kweli. Ni kweli baba. Ni kweli kabisa.
Mama, nirudishe uhai wako saizi.
Asante baba. Nisaidie.
Saizi unaona muda huu.
Asante.
Mweke. Unasema?
Naomba nisaidie baba.
Macho yake yamepungua nguvu, haoni.
Acha haya. Ni kweli
Kweli ni kweli kabisa, ni kweli. Siku hizi haoni kabisa.
baba. Asante baba. Asante baba.
Wewe ni nani?
Asante baba.
Macho ya wewe mama funguka sasa. Macho yako afunguke sasa. Macho sihitaji. Mama tulie, mimi ndo naomba. Tulia. Mimi ndo nayeomba sasa, tulia. Macho ninakuamuru muda huu saizi uone na ujue agizo nalokupatia ni la kuona saizi, sio kesho. Agizo ninalokuamuru nalo we macho ni la kuona saizi. So I command you eyes now in the mighty name of Jesus. Mama, niangalie hapo. Unaniona?
Nakuona sasa.
Nimefanya
Umenyosha mkono. Umenyosha kama mkono.
Nimenyosha kama mkono. Hapa nipo wapi?
Ni kama umeenda huku. Umeenda kama huku.
Toka hapo ulipo, miguu na kuamuru tembea kwa nguvu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Njoo nishike hapo. Njoo nishike, njoo nishike unaponiona. Njoo nishike unaponiona. Amen. Njoo mwanae.
Asante pia.
Asante.
Ndio.
Mimi natoa ushuhuda wangu. Uliniona Baba, ukaona macho yangu hayaoni. Na kushukuru sana. Na matatizo mengine niliyo nayo Baba, naomba tu nione Baba.
Kwa macho yameshapona.
Macho yameshapona.
Hapo umeona? Nimefanyeje?
Umenyosha mkono.
Hapa nimefanyeje?
Kidole.
Ah, basi kwa sasa hivi umeona. Mwanao yuko wapi?
Mwanangu yuko nyuma.
Wewe ulioko nyuma je?
Na yeye anaumwa.
Anaumwa.
Baba, na matatizo ya mafigo pamoja na moyo ulitanuka na kisukari
Ah. Mungu aliyekuponya macho hajashinda kukuponya vitu vingi.
na uvimbe.
Na
Uvimbe ninao, nilikataa kufanyia operation, nikajua Mungu yupo na ndio wewe sasa Baba.
mama yako anaendeleaje?
Shalom daddy.
Shalom.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kwa sababu mama yangu anaendelea vizuri. Hichi kilichoko hapa ni kivimbe tu ambacho kinamtisha, kinaleta vichomi mwilini mwake. Nimwambia mama itaisha kwa sababu tunakwenda pale. Kwa kweli tunashukuru sana dadi. Yaani Mungu wa mahali hapa anaweza. Nilikuwa naumia sana juu ya mama yangu. Mama yangu alikuwa ameshabadilika sura. Nilikuja Jumapili nikakuta sura yake imebadilika. Nasema Mungu, sura ya mama imebadilika kabisa. Ni sura gani hii? Mbona sio sura ya mama? Basi Jumatatu tukawa tumeandika mafaili yetu hapa kwenye kipaji cha uso. Naambia mama tuandike hapa, mtumishi atuone. Kweli Jumatatu Mungu akawa amemuona, amepona na sura yake imekuwa sasa nzuri. Alikuwa yani anaona kama vile yani kipofu anavyoangalia, yani kama makengeza fulani sijui aje. Tukasema Yesu asante kwa kutuona. Kwa kweli sasa hivi anaendelea vizuri, anaona kama hivi. Tumeshangaa na sura yake imekuwa nzuri. Nilikuwa naumia sana lakini namshukuru Mungu sana. Yaani ya kwangu niliweka pembeni.
Umeolewa? Umeolewa?
Hapana.
Bado.
Ndio dada. Mume aliyenioa mara ya kwanza alinitelekeza.
Alikuwaje?
Aliniacha ndio.
Akaamua, yani aliondoka.
Aliondoka
Ameongea na wewe mara mwisho
muda mrefu sana tangu nimetoka pale tujaongea naye.
miaka mingapi?
Na miaka kama 12, maana tangu mwaka 2006.
Kuna watoto naye?
Ndio, na watoto naye watatu.
Amekuachia.
Wote ameniachia, nimewalea mwenyewe mpaka wamekuwa wakubwa.
Kwa hiyo humtaki tena.
Hapana, simtaki kabisa.
Yaani sio tu humtaki, humtaki kabisa.
Yaani kabisa. Yaani kabisa kabisa.
Kwa kweli wapo wanaweza wakafika bei.
Asante dadi.
Lazima uolewe.
Asante dadi, nashukuru sana.
Lazima uolewe.
Asante dadi.
Tena safari inabidi upate mwanaume anayejua mahaba.
Asante sana.
Sio unaolewa.
Ndio. Ni kweli dadi, asante.
Amen.
Nashukuru sana. Amina.
Ah, mamako utamcheki kwenye kiti pale, ukimcheki utaenda kumwangalia huo vipi
Aya dadi, asante.
atakuwa mzima.
Asante dadi, tunashukuru sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah wa huduma ya kinabii kutoka Shiloh International Ministry Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, katika viwanja vya shule ya msingi Mukendo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2017 hadi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2017, muda kuanzia saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa wote wanaoteseka na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, wasioweza kutembea na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784212264 au 0745136964.
Wote mnakaribishwa.
Shiloh International Ministries Tanzania chini ya nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah inayo furaha kukutangazia kuwa imefungua tawi lake jijini Dar es Salaam, ni katika viwanja vya Boko Magengeni kwa Shamte. Siku za ibada, Ijumaa ni siku ya uponyaji na miujiza. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile wenye kansa, kisukari, wasioweza kutembea na wenye matatizo mbalimbali. Mungu atawaponya. Jumamosi ni siku ya kufunguliwa na baraka. Nabii atawafungua wale wote wenye matatizo mbalimbali na watabarikiwa.
Unganika na sisi mahali hapa. Unganika na sisi mahali hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha system na mfumo wa maisha ya kwako. Distance is not a barrier. Faith is our connection.
Jumapili ni siku ya shukrani na maombezi. Nabii atafanya maombezi kwa wale wote wenye matatizo mbalimbali na Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba zifuatazo: 0784212264 na 0745136964. Wote mnakaribishwa.